Okay, karibuni, karibuni, karibuni. Bado tupo na vector, bado tupo na vector. Sasa katika hii video tutaenda kuzungumzia kitu kimoja kinaitwa diagonal. Diagonal format au kuna command inaitwa diagonal. For example, I want to create my vector here. For example, 1 3 5. Okay. Nikifanya hivi tayari nisha create. Okay. Sasa nikiandika diag, okay? Diagonal of A, sawa. Sisi bado tuko na vector, sisi bado tuko na vector, okay. Tukifika kwenye matrix pia tutaona, sawa. Sasa if the A is a vector, then we are going to return a matrix. We are going to return a matrix, or the MATLAB is going to return a matrix whose main diagonal is vector A, while other elements are zero. Fikiri mmeona ime return matrix ambayo ni 3 by 3 kwa sababu element zetu ziko tatu, moja, mbili, tatu, 3 by 3. Ukiangalia diag utaona diagonal hii ndio main diagonal. Diagonal sio tu hii peke yake, hata hii pia ni diagonal. Hii diagonal, hii diagonal. Lakini the main diagonal ni hii hapa katikati. Hii ndio separate the upper and lower triangle of the matrix. Hii ndio main diagonal. Sasa kama A itakuwa ni vector, kama A itakuwa ni vector manake itaenda ku create a matrix ambayo hiyo matrix main diagonal yake itakuwa ni hiyo vector A, while other elements zitakuwa A 0. Lakini kama A ikiwa ni matrix basi ita return vector ya diagonal ya matrix. Kuna kama itakuwa ndo matrix yetu hii hapa, tuipasi hapo utakuta diag ina return vector. Kwa hiyo inafanya vice versa. Okay, tuje hapa kwa sababu tupo kwenye vector, we have option, we have diag, okay, A, lakini pia tunaweza tuka specify 1. Hii inaenda kufanya kitu gani? Hii inaenda ku create, hata ukiangalia hapa inaenda ku create 4 by 4. Okay, 4 by 4, 4 by 4 vipi? Utakuja kuona hii moja hii sio kwanza ukishasema tu a, 1 manake tayari hiyo vector yetu haiendi kuwa main diagonal. Kwa sababu gani? Itakuwa imekuwa positioned above the main diagonal at the distance of 1. Ukiangalia hapa unaona kwenye main diagonal kuna 0, lakini baada ya hapa tu utaona hapa diagonal yetu iko katika mfumo kama tukispecify mbili utaona nazidi ku create the larger matrix, alafu ukiangalia utaona hii ndio the main diagonal, moja ndio hii hapa, lakini kwa sababu ni specify mbili utakuta ipo hapa, sawa. Hivyo ndivyo tunavyodeal na diagonal. Pia tunaweza tuka specify the negative, negative 1, negative 1 maana yake inakuwa at the lower triangle, lower triangle. Ukija kuangalia hapa utaona hii ndio main diagonal yenye ipo kwa hapa. Kwa you can specify any range you want. Mfano tujaribu, sawa. Angalia matrix ambayo imetengenezwa, utakuta hii hapa tatu, hii hapa kwa sababu moja mbili mpaka hapa main diagonal utakuta haishafika saba. That is diagonal. Asante.